Teknolojia ndiyo inayofanya ulimwengu kuwa kama kijiji.
24/7.
Usisahau kujiweka karibu na matukio mbalimbali kila wakati kwa kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel yako pendwa ya Haroub TV. Tupate pia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina Haroub TV. Haroub TV.
Katika ofisi za Wizara ya Fedha na Mipango jijini Dodoma, jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 750 zimekusanywa siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kutoa siku 60 kwa taasisi, mashirika ya umma na makampuni ambayo serikali ina hisa kutoa gawio ama michango kulingana na faida inayozalishwa. Mbele ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, msajili wa hazina Athman Mbutuka anathibitisha kuanza kupokea magawio na michango kutoka kwa taasisi husika.
Mheshimiwa Rais alitoa maagizo ukitaka taasisi zote ambazo hazikuwepo kwenye ile orodha na walioshindwa kutoa michango kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2019 wahakikishe wanafanya hivyo ndani ya siku 60 kuanzia leo. Baada ya maagizo hayo, nilipeleka ujumbe kwa taasisi zote kwa barua jana, na baadhi ya taasisi zimeanza kutoa michango yao na watatoa hiyo michango leo, na tutaendelea na katika siku 60 tutahakikisha tunatekeleza. Taasisi ambazo zinaitikia na kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, moja, kuna Self Microfinance ambao watawasilisha mfano wa hundi wa milioni 200. Hizi fedha tumeshazipokea kwenye akaunti yetu. Kuna Tanzania Postal Corporation, shirika la posta, na lenyewe linawasilisha milioni 350, mwenyekiti wake yuko hapa. Kuna shirika la reli Tanzania TRC wamewasilisha bilioni 1 kwenye akaunti yetu. Kuna kituo cha uwekezaji Tanzania TIC wamewasilisha bilioni 1.2 kwa ajili ya mchango wa mwaka jana.
Akipokea mfano wa hundi, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa agizo kwa taasisi zilizobaki kutoa kwa muda kama ilivyoelekezwa na Rais.
Hakuna mchezo, lazima taifa letu liende mbele. Nimesema mara nyingi, kazi ya waziri wa fedha ni ngumu, ni ngumu kuongoza wizara ambayo ni lazima itafute mapato, mapato ya kodi, mapato yasiyo ya kodi, lakini na mikopo na misaada. Sasa hilo la mwisho la misaada, ndugu zangu, nasema mara nyingi linachosha kweli, na Mheshimiwa Rais jana alifafanua vizuri. Tuna dhahabu, tuna almasi, tuna gesi, tuna helium, tuna makaa ya mawe. Si tumekosa nini hapa? Alafu waziri wa fedha anashika bakuli kwenda kuomba. Kwa hiyo ni kweli, ili tubadilike kwamba nchi yetu, wajibu wa kuongoza taifa hili na kulibadilisha, wananchi wetu wawe na maisha bora zaidi, ni la Watanzania wenyewe, sio la mtu mwingine. Sasa tumechoka kubembelezana. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo haya, jamani, wale ambao hawajaleta chochote serikalini wajitathmini. Sasa mwaka umepita, alafu tuzidi tena kutafuta mwaka mwingine? Hapana. Na mimi nitasimamia kikamilifu itakapofika mdoti siku ya 60 kuanzia jana, nitatembeza panga bila woga. Huko waliko wasikie, we are not joking.